Utavuka nazo mwaka. Wakati tunamaliza 2023, naachilia anointing kwa anga yako, naachilia kibali kwa anga yako, naachilia nguvu kwa anga yako, naachilia neema kwa anga yako. Nikisema 2024, mapepo na majini, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, hatutavuka nayo mwaka. Yesu ametuambia hata kama ni mapepo, hata kama ni mizimu, tumepewa anointing, tumepewa kibali cha kuambia wawanga pamoja na wachawi ya kwamba enough is enough, imetosha, imetosha. Tumewapatia muda, muda wa mwezi wa kwanza mkashindwa, muda wa mwezi wa pili mkashindwa, mwezi wa tatu mlishindwa, wa nne na watano mkashindwa. Sasa tumeenda mbele, tumefika mwezi wa Desemba, bado mimi Junior ninawaambia wawanga ya kwamba bado mmeshindwa, na ninatangaza nikitabiri ndani ya taifa langu la Kenya, hakuna Mkenya ambaye atavuka na magonjwa, hakuna Mkenya ambaye atavuka na mapepo, hakuna Mkenya ambaye atavuka na laana, laana ambazo ni za mababu, laana ambazo ni za wanyanya, laana ambazo ni za wajomba. Wacha nikutabirie nikiwa nimevalishwa miwani ya kiunabii kusema ya kwamba manyoka za familia yenu, machura za familia yenu, nyungu ya familia yenu, majivu majivu ya kwenu, uwanga na ushetani, Yesu wangu ameniambia this time round, ndani ya Kenya hatang'oa mizimu, hatang'oa mapepo, hatang'oa magonjwa, hatang'oa ugomvi. Na jambo moja ninajua, natangaza Kenya mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza, kuna watu watainuliwa, kuna watu watakombolewa, kuna watu wataenda mbali, kuna watu watapenya. Nami kama Junior sitachoka kukwambia ya kwamba enough is enough. Wamekutesa kwa muda, wamekuhangaisha kwa muda, wamekufinyilia kwa muda, wamekuhangaisha kweli, hata magonjwa unayo, mapepo unayo, mizimu unayo, lakini nimetumwa nitangaze ya kwamba itakuachilia, itakuachilia, itakuachilia.